Bwana Ticha, mchezo umemalizika, mmepata alama tatu ambazo mlizikosa msimu uliopita kutoka kwa Namungo. Kama wana Simba, kwanza mmepokeaje ushindi wa leo?
Kwanza kikubwa yani ndio ujue maana ya neno, maana halisi ya ubaya ubwela. Umeelewa eh? Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Kwa kikubwa tunachoshukuru, tunashukuru wachezaji wetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru uongozi wetu kwa kupata pointi tatu. Kwa sababu Namungo takriban misimu miwili sasa hivi anatusumbua. Sio msimu wa mwaka jana, hata msimu wa nyuma Namungo vile vile alikuwa anatusumbua. Ni miongoni mwa timu ambazo zenye udhamini wa GSM, na ndio maana tunapiga kelele. Timu zote zilizodhaminiwa na GSM zinakuwa zinaleta usumbufu. Yaani maana yake kwamba ukichukua mahesabu ya timu zile sita, upande wa pili inakuwa hizi, upande wetu inakuwa tafu. Na ndio maana jana nikasema game zetu zote za hizi timu ambazo zilizodhaminiwa na GSM, pointi tatu tunazipata kwa jasho na damu. Mwenyewe umeona walivyokuwa wanakaza. Yaani tofauti na wakicheza na timu zingine. Leo unaona wanamfuata refa, wanamfanya nini? Lakini kikubwa tunashukuru tumepata pointi tatu, tena tumepata pointi tatu na magoli matatu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu juu ya hilo.
Steven Mukwala amepata nafasi ya kuanza kwa dakika 90, lakini ni kama bado hivi Mukwala hajaonyesha kile ambacho mashabiki wa Simba wanakitarajia.
Unajua nyinyi waandishi watu wa ajabu. Mchezaji anapocheza sio lazima afunge. Modern football wa sasa unaona Ateba alichokifanya. Akufunga lakini amefanya nini? Ametoa nafasi. Mukwala huyo huyo, goli la kwanza limetokana na Mukwala. Mukwala ndo alopiga, imegonga nguzo, imerudi kwa Kapombe kafunga. Sasa mnataka nini? Ngoja kwanza, nyinyi tatizo lenu mnapenda kuzungumzia wachezaji wa Simba. Dube ana goli ngapi? Baleke ana goli ngapi? Sasa kwa nini mnamzungumzia Mukwala ambaye tayari ana goli na ana assist? Kwa hiyo tuzungumzie mpira. Sawa? Dube mpaka leo mechi ya sita hana goli, hana assist. Na amesajiliwa kwa milioni 700. Baleke wamemsajili si kwa milioni 300 si 400, lakini mpaka leo hii hana goli, hana assist, hata goli la offside hana. Lakini mnazungumzia wachezaji wa Simba tu. Mukwala tayari ana goli, Ateba tayari ana magoli na ana assist wote. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye mpira, kwa sababu goli la kwanza limetokana na nani? Na Jose Mukwala.
Ticha, ni vitu vya kawaida kwa striker kuto kufunga goli, lakini unadhani hasa shida kwa Mukwala kuweza kuingiza mpira kimiani imekuwa ni nini?
Na pia unaonaje?
Kwa sababu nafasi anapata tu.
Vitu vya kawaida kwenye mpira bado. Unajua hawa wachezaji wametoka kwenye vilabu vidogo, wamekuja Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo ile tension kutokana na idadi ya mashabiki ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanakuwa na nini? Wanakuwa na overconfidence. Sasa ile ndio inaopelekea wachezaji wanakuwa wanashindwa kufanya maamuzi yaliokuwa na busara. Lakini mwisho wa siku alizungumziwa Jean Charles Ahoua. Sasa hivi Jean Charles Ahoua ndo MVP wa ligi ya Tanzania mpaka sasa hivi. Ana assist 5, ana goli 3. Sio, umeelewa?
Anakuwa MVP kwa assist 3 na goli, kwa assist 5 na goli 3.
Kwani mpaka sasa hivi ligi ikishasimama nani MVP?
Isimame kwa sababu zipi, Ticha?
Kwani corona ilipotokea wewe ulijua kama corona itatokea? Wewe vipi babu?
Na pia tumeona rotation ya kocha tangia mechi ya Tanzania Prison na pia mechi hii hapa. Kuna wachezaji wamewaswitch kwenye kikosi, kuna wengine ambao pia ni kwa masenior hajawaswitch kwenye kikosi. Rotation ya kocha unaonaje?
Sasa wewe nenda kawaambia upande wa pili nao wajaribu. Wamtoe Pacome asicheze, Azizi asicheze, Baka asicheze, Jobu asicheze. Alafu waone timu itakuwaje. Lakini Simba angalia Mavambo nje. Umeelewa? Bakari nani Shabalala nje. Si umeelewa? Wachezaji wote unaowajua wewe takriban watano kuanzia Mbeya wanakaa nje, lakini timu bado inaendelea kupata nini? Kupata matokeo. Yaani hii ndio inakuonyesha kwamba Simba ni timu ya aina gani. Ina maana wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji tuliokuwa nao wote ni wakubwa, viwango vinafanana. Amekaa nje Jean Charles Ahoua, ameanza nani? Awesu Awesu. Hakuna tofauti. Ametoka Awesu ameingia Jean Charles Ahoua, hakuna tofauti. Deborah Fernandez hajaanza, amekaa nje. Alianza, hakuna tofauti. Ndio timu inatakiwa iende vile. Kwa pale ndio tunasema tuna kikosi kipana. Sio unasema una kikosi kipana ukitoa wachezaji wanne timu inakufa. Umeelewa?
Na pia kiwango cha Ahoua unakionaje?
Yule ndio MVP, hiyo haina shaka. Jean Charles Ahoua kwanza ana historia sawa katika ligi ya Ivory Coast. Ndani ya miezi 10 ya msimu wa ligi, miezi 6 yote amechukua yeye mchezaji bora wa mwezi. Nenda katafuta hizo statistics kama utazipata sehemu yoyote.
Teacher. Asante.
Asante.